Ninawasalimu kwa jina la Yesu na kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa wale ambao unaendelea kuniombea na kunibeba. Hii ni kutokana na wengi maswali yaliyokuwepo na kutokana na ule ushuhuda kwenye Promova TV. Nimeonelea kwamba niweze kuyajibu maswali ambayo wengi wameniuliza na kuweza kuwasaidia wengi wao ambao wanasumbuliwa na vifungo vya nguvu za giza kwenye familia zao na koo zao. Na darasa hili litakuwa ni endelevu ili tuweze kusaidiana na Mungu aweze kutufungua kwa pamoja. Ni kwa neema tu Mungu amenipa, nitatumia darasa hili kuweza kusema na wewe, na tutaangalia hatua 7 za ukombozi au kufunguliwa, hatua 7 za kufunguliwa dhidi ya vifungo vya mizimu inayomiliki ukoo na familia. Kwa hiyo tutaangalia hatua 7 za kufunguliwa dhidi ya vifungo vya mizimu inayomiliki ukoo na familia. Kwa hiyo tutaangalia hatua 7 za namna gani ya kuweza kufunguliwa, na kufunguliwa huku au kukombolewa huku ni dhidi ya vifungo vya mizimu ambavyo ndio vimemiliki familia zetu, zimemiliki ukoo tunazotokea. Sasa tutaanza kuangalia kwenye kitabu hiki cha Yohana 31 hadi mstari wa 36. Na katika mfululizo huu tutaangalia vitu gani ambavyo vinasababisha ukoo au familia kufungwa. Tutaangalia vitu vinavyosababisha ukoo au familia kufungwa mpaka inapelekea sasa ukoo mzima au familia kufungwa na hivi vifungo vya nguvu za giza au mashaitani. Sasa tutaangalia hizo sababu, vitu vinavyosababisha, kusudi tukijua chanzo cha tatizo tuweze kujua namna kuliondoa tatizo. Shida ni kwamba wengi wanapambana na matatizo bila kujua matatizo yametokea wapi. Ndio maana umezunguka huduma na huduma, maana ulichokuwa unakifanya ni kukata matawi, lakini mizizi ambayo ilisababisha tatizo lako haukuishughulikia. Ndio maana unaweza kukuta leo umeona kuna kufunguliwa au kuna ahueni, kesho tatizo liko pale pale. Kwa hiyo tutaangalia sosi au chanzo cha tatizo lilikotokea, ili tukijua tatizo lilikotokea tuweze tukashughulike na kwenye chanzo cha tatizo na tuweze kuliondoa tatizo na uwe na ukombozi wa kudumu. Kwa tutakwenda hatua kwa hatua ili Mungu wetu aweze kutusaidia namna gani ya kuweza kuondokana na haya matatizo ambayo yamefunga watu wengi sana kwenye familia na kwenye koo ambazo tunatokea. Na kwenye kitabu hiki cha Yohana 8:31 hadi 36. Yohana 8:31 hadi 36. Neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasema. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia Wayahudi, wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Yesu anawaambia Wayahudi waliookoka. Yesu anazungumza na wewe uliyeokoka, ya kwamba umeokoka lakini bado uko chini ya vifungo vya giza. Kuokoka huwa anasema sio kufunguliwa. Ijapokuwa baadhi ya watumishi wanasema kwamba ukishaokoka mambo yote yameisha. Ya kale yamepita na sasa yamekuwa ni mapya. Kwa ukishaokoka umeshafunguliwa. Mimi nasema si kweli. Nasema si kweli. Paulo kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 5 na mstari wa 17 akasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Tazama, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Amesema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo mtu kuwa ndani ya Kristo ndiko kunakompelekea mtu kufunguliwa, kubadilishwa, kugeuzwa na ya kale yapite na sasa awe mtu mpya. Kwa kitendo cha mtu kufunguliwa jumla jumla au kikamilifu ni matokeo ya mtu aliyeamini kuwa ndani ya Kristo. Yesu anawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sasa tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli inaweka huru. Kwa kinachombadilisha mtu, kinachomgeuza mtu, kinachomfungua mtu ni maarifa yanayotokana na neno la Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo kuokoka, ukaishia umeokoka, manake Yesu yuko ndani yako. Kitabu cha Ufunuo 3:20 nasema, tazama niko mlangoni ninabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia ndani yake. Yeye atakula pamoja nami, nami nitakula pamoja naye. Hiyo ni hatua ya kwanza ya muhimu ambayo wengi sasa tumeifanya. Ndio maana Yesu akaongea na Wayahudi waliomwamini, manake waliompokea kwenye mioyo yao. Anaambia it's okay, mmenipokea ndani yangu, mmenipokea ndani yenu, lakini bado ninawaona mmefungwa. Sasa kwa kuwa mmefungwa na mmeniamini, kitendo cha ninyi kufunguliwa ni matokeo ya ninyi kulishika neno langu, kulifahamu neno langu. Kwa hiyo mkikaa ndani ya neno, mkikaa ndani yangu, ni kweli mimi nimekaa ndani yenu, lakini mnapaswa mchukue hatua ya pili ya mimi kukaa ndani yenu. Ni kweli Yesu yuko ndani yako, umeokoka, sina shida na wewe, lakini ulichokosa, kinachofanya mpaka leo uteswe na nguvu za giza ni kwa sababu wewe hujachukua hatua ya kukaa ndani ya Yesu. Sasa unaweza kuniambia kukaa ndani ya Yesu ni nini? Ndio maana Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, sio hata imekuwa Yesu akiwa ndani ya mtu amekuwa kiumbe kipya. No, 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 no. Mtu akikaa ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa kuwa kiumbe kipya si wewe, si Yesu kukaa ndani yako, bali ni wewe kukaa ndani ya Yesu. Kwa Yesu, wewe ukikaa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu ndiko unafunguliwa, ndiko unabadilishwa, ndiko unageuzwa, na sio Yesu akae ndani yako. Kwa Yesu anaweza akakaa ndani yako na bado umefungwa na vifungo vya giza. Yesu amekaa ndani yako, inawezekana ukanena na lugha, na wengi wananena kabisa na lugha, kwa lugha mpya, kwa Roho Mtakatifu, lakini bado wanalipuka mapepo. Mtu mmoja akaniuliza, inakuwaje mtu ananena kwa lugha lakini bado anasumbuliwa na mizimu, bado anasumbuliwa na mapepo? Inawezekana, kwa sababu ulipotenda dhambi roho yako ilikuwa imekufa. Maanake hakuna mawasiliano kati ya wewe na Mungu wako, kwa sababu Mungu anakaa kwenye roho yako, lakini nafsi yako ndio ambayo ilikuwa hai ndani ya mwili wako. Nafsi ndio ambayo shetani alikuwa anaitumikisha. Shetani ndio alikuwa ameifunga. Shetani ndio alikuwa anakaa ndani ya nafsi yako. Amen. Sasa umeokoka. Biblia inasema mlifufuliwa pamoja naye. Kwa tunapookoka roho zetu zinafufuliwa, zinafufuka. Manake Mungu sasa anakaa ndani yetu katika Roho Mtakatifu. Yesu anakaa ndani yetu kwenye roho zetu. Tunapotubu roho zetu zinafufuka. Tunapotenda dhambi roho zetu zimekufa. Manake Mungu hana mahali pa kukaa, hakai. Manake tunakuwa ni marehemu. Tunapookoka Yesu anaingia ndani yetu, roho zetu zimefufuka. Sasa roho imefufuka, lakini nafsi ambayo adui alikuwa ameimiliki bado imefungwa. Sasa Yesu anasema na wewe ambaye umeokoka, roho yako imefufuka na unanena kwa lugha, kwamba ukikaa kwenye neno lake, basi neno ndilo litakalo kufungua na kukuweka huru. Ndipo sasa ya kale yatapita. Ya kale yapi? Kusumbuliwa na mashetani. Ya kale yapi? Kusumbuliwa na yale magonjwa kurithi. Ya kale yapi? Kusumbuliwa na zile roho za kutokuolewa, kutokusoma, umasikini.
Ndipo sasa yanapita, alafu sasa ndipo unafanyika kiumbe kipya. Kama hujakaa ndani ya Kristo, huwezi ukawekwa huru. Tatizo la kanisa la leo, wana Yesu lakini hawana mafundisho, hawana neno. Ndio maana kitabu cha waraka wa kwanza ule wa Yohana, tutarudi kwenye Yohana yetu 8, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 6, neno la Bwana linasema hivi: yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Sasa ukirudi mstari wa 5 anasema, lakini yeye alishikaye neno lake, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Tunapolishika neno lake, katika hili tunajua tumo ndani yake. Hata imekuwa mtu akikaa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo mtu anapolishika neno anakaa ndani ya Kristo. Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7, Yesu akasema hivi, ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi mkilishika neno langu, ninyi mkiliishi neno langu. Anasema hivi, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi ombeni lolote mtakalo, nanyi mtendewe. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, omba lolote unalolitaka utafanyiwa. Yesu anawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Hao watu wanasema hivi, sisi hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote, unawezaje kusema tutawekwa huru? Kwa hiyo Yesu anawaona wamefungwa, lakini wao hawakubali kwamba wamefungwa. Wanajiona bado, wanajiona wao wameokolewa, wako huru. Amesema hatujawahi kuwa watumwa wa mtu, utasemaje tutawekwa huru? Yesu anawaona wamefungwa, wao wanajiona wako huru. Yesu anasema hivi, mtumwa hakai nyumbani siku zote, bali mwana hukaa nyumbani siku zote. Sasa mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umeokoka, lakini bado umefungwa, bado umeteswa. Shida ni nini? Hosea 4:6 nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea ile 4 na ule mstari wa 6 anasema hivi, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa. Wanaangamizwa na nani? Wanaangamizwa na shetani, wanaangamizwa na mapepo, wanaangamizwa na wachawi, wanaangamizwa na mizimu kwa kukosa maarifa. Yesu anasema hivi, ninyi mlioniamini mimi mkikaa katika neno langu, manake mkiwa na maarifa ya neno langu ndiyo atakayoweka ninyi huru. Kwa kinachotuangamiza sisi ni kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kinachotutesa sisi leo sio kwamba tujaokoka, sio kwamba tuna Yesu, sio kwamba tujazwa Roho Mtakatifu. No, ni kwa sababu tumekosa maarifa ya neno la Mungu. Hayo ndiyo ambayo ninataka tuweze kujifunza. Hayo ndiyo ambayo nataka tuweze kuiangalia hatua kwa hatua. Ukiangalia kitabu cha Isaya 49, kitabu cha Isaya 49 na mstari wa 24 na wa 25. Isaya 49 mstari wa 24 na wa 25.
Na 5. Isaya 49 mstari wa 24 na wa 25. Nataka tuweze kuangalia chanzo cha matatizo unayopitia, chanzo cha kuteswa na mizimu na hizo roho za familia. Biblia inasema hivi: je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi. Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Mungu anauliza, je, aliye hodari? Aliye hodari anaulizwa ni shetani, anazungumziwa hapo ni shetani. Aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Na jeshi lao waliofungwa halali, nataka uangalie neno waliofungwa halali wataokoka. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa nini unaombewa na huoni mpenyo? Ni kwa sababu aliyekufunga ana uhalali. Kwa nini ana uhalali? Maanake kuna kitu kilichomsababisha kukufunga. Wewe unataka umuondoe wakati ana uhalali. Kwenye ulimwengu wa roho kuna sheria. Kuna vifungo ambavyo umefungwa kwa halali kabisa na kuna vifungo umefungwa kwa kuonewa. Ukifungwa kwa kuonewa, tukikemea vinaondoka. Ndio maana kama ingekuwa ni kwa kuonewa, hayo maombi ulioombewa huko kwenye maeneo ya maombezi ulikozunguka, ungekuwa umeshafunguliwa zamani, usingeendelea kuteswa kama unavyoteswa leo. Lakini kwa nini hicho kifungo hakijakuachia? Ni kwa sababu wana uhalali. Kuna kitu uhalali, na Mungu naye amenyamaza. Mpaka utakapoondoa uhalali, ndipo Mungu atakapoinuka akasema, nitateta na anayeteta nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Utakapoondoa uhalali walionao juu yako, ndipo utamuona Mungu akikufungua na kuweka huru. Kwa hiyo tutaangalia sababu zinazowasababisha kuwapa uhalali wa hao mizimu au mapepo kukutesa na kukusumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tutaangalia vitu vinavyosababisha ukoo au familia kufungwa. Vitu vinavyosababisha ukoo au familia kufungwa kiuhalali. Yaani mmefungwa kihalali, hamjaonewa. Kwa sababu kuna vifungo ambavyo nimesema kwamba ni vifungo halali na kuna vifungo ambavyo umeonewa. Kwa mfano, ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 38. Biblia inasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema. Huyo ni Yesu akizunguka huko na huko akitenda kazi njema. Sasa angalia, na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo kuna wengine walionewa na Ibilisi na kuna wengine walifungwa kihalali. Angalia, walionewa na Ibilisi kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kunaona sasa, kuna wengine walikuwa wameonewa, haikuwa ni halali wao kuteswa, wameonewa. Yesu Mungu alimpaka mafuta kuwafungua na kuwakomboa walioonewa. Na vifungo vingine Yesu aliwafungua kwa sababu, kwa mamlaka aliyokuwa nayo, aliwafungua kwa sababu adui alikuwa na uhalali juu yao. Nataka uangalie kwa mfano kwenye kitabu kile cha Luka, kitabu kile cha Luka, kitabu kile cha Luka sura ya 5. Kitabu cha Luka sura ya 5 na ule mstari wa 17. Nataka tuangalie vifungo ambavyo umefungwa kiuhalali na vifungo ambavyo umefungwa kwa kuonewa na Ibilisi. Mimi nitazungumziwa ambavyo umefungwa kiuhalali. Tuangalie sababu ambavyo umefungwa kiuhalali na mashetani. Amen.
Ukoo wenu umefungwa kiuhalali, familia yenu imefungwa kiuhalali na shetani. Tutaangalia hizo sababu ambazo zinasababisha ukoo au familia kufungwa kihalali. Haleluya. Kwenye Luka sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwako apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Sasa angalia mstari wa 20. Naye alipoiona imani yao, wale waliombeba yule aliyepooza, alipoiona imani yao, Yesu akamwambia, e rafiki, akamwambia sasa aliyepooza, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakasema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, uende zako nyumbani mwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo leo tumeona mambo ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuwaonyeshe tofauti ya mtu aliyefungwa kihalali na mtu aliyeonewa. Amen. Huyu kupooza, roho ya kupooza iliyoingia ndani yake ni kwa sababu ya uhalali. Maana yake kulikuwa kuna hati za mashtaka. Maana yake kama ni wachawi walimtumia roho ya kustroke kwa sababu walikuwa na sababu ya haki, walikuwa na uhalali kabisa ya kwamba kuna jambo huyu mtu alilolifanya ambalo liliwapatia wao uhalali wa kuweza kumtupia roho ya kustroke. Yesu akajua kwamba huyu mtu amefungwa kwa sababu alikuwa pepo, alikuwa na sababu. Hata wachawi au mganga huyu aliyemloga huyu alikuwa na sababu, ndio maana akamfunga. Alichokifanya Yesu, alikwenda kushughulikia sababu iliyomfanya huyu mtu akafungwa, sababu iliyomfanya pepo wa kustroke kumwingia. Akasema hivi, alipoona imani ya wale waliomleta, akamwambia yule mtu, umesamewa dhambi. Kwa dhambi ilipofutwa, manake uhalali wa pepo wa kustroke ulikuwa umeondolewa, kwa sababu pepo wa kustroke aliingia ndani yake kupitia uhalali wa dhambi aliyofanya mtu. Yesu alikwenda kuondoa dhambi, na dhambi ilipoondolewa yule mtu akafunguliwa. Unaona maneno? Huyu mtu alifungwa kihalali kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilipoondolewa, huyu mtu naye yuko huru. Kwa hiyo leo unateseka wewe, inawezekana si dhambi ya kwako. Kama dhambi ya kwako ulishaitubu unapookoka, kwa nini pepo akuondoka? Kama dhambi ulishatubu uliposema na kukiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa madhambi yangu, pale pale tutungekemea pale, ungefunguliwa, magonjwa yangeondoka. Ndio maana kuna vifungo ulipookoka tu viliondoka, lakini kuna vifungo hata umeokoka bado leo ninapozungumza bado vinakutesa. Ule umaskini ulionao leo, ile roho ya mauti ambayo imetafuna ukoo wenu, yale magonjwa kurithi ya pressure, magonjwa yale ambayo yamesumbua ukoo wenu, wengi mna pressure, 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 moyo, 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 kisukari, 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 kisukari. Swali, hicho kisukari ambacho mmeomba na kuomba hakiondoki, kimetokea wapi?
Kimepata uhalali kutoka wapi? Maanake kina uhalali, ndio maana kiondoki. Ndio maana mengine ambayo yaliingia kwako kwa sababu ya dhambi yako mmekemea, yameondoka, lakini kuna vingine hadi leo ninapozungumza na wewe bado vimekushikilia. Umaskini umekushikilia, magonjwa yamekushikilia, unajaribu kupambana, unafanya kazi kweli kwa nguvu, lakini fedha ukiishika, yupo aliye na uhalali anaipukutisha ile fedha. Ukipata fedha, ukianzisha biashara, mwenye uhalali, roho ya mauti kwenye familia inaua biashara. Swali, hiyo roho ya mauti imepata uhalali kutoka wapi? Ambao ukijua huo uhalali ulikotokea ni rahisi sana kuweza kuondoa hiyo mauti kwenye familia, kuondoa hiyo mauti kwenye ukoo wenu, kuondoa hiyo mauti kwenye maisha yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaangalia vitu ambavyo vinasababisha sababu halali zinazosababisha hizi roho au mizimu au mapepo au mashetani kumiliki na kukamata ukoo. Ukiangalia kitabu cha Yohana sura ya tatu, sura ya tano, sorry. Yohana sura ya tano. Yohana sura ya tano. Yohana sura ya tano. Yohana sura ya tano na ule mstari wa kwanza mpaka wa 14. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 14. Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Amepooza muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Amen. Baada ya kusimama yule ndugu, mada inaendelea. Biblia inasema nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima, yeye ndiye aliyeniambia, jitwike uende, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia sasa, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Tunapata kitu hapo. Kwa hiyo chanzo, sababu ya kupooza kwa huyu ndugu kukaa pale miaka 38 ilikuwa ni dhambi za huyu ndugu. Yesu kwa sababu ana mamlaka duniani ya kusamehe dhambi, cha kwanza alichokifanya akamsamehe dhambi yule mtu, alafu akaamuru lile pepo la kustroke limwachie, ndipo akamwambia jitwike godoro lako uende. Hapa haiko wazi kama kwenye Luka ile sura ya 5. Ile sura ya 5 alimwambia umesamehewa, maana yake tunajua kilichomfunga ni nini? Ni dhambi. Lakini hapa Yesu tunaona mamlaka ameitumia, lakini tunarudi hapa mstari wa 14 anamwambia Ise, kilichokufanya ufungwe na hilo pepo la kupooza ni dhambi, na dhambi yako mimi nimekusamehe.
Sasa usitende dhambi tena, lisije likakupata baya kuliko hilo lililokupata kwa dhambi yako. Kujitunze na dhambi ili usiteswe tena na hicho kifungo ambacho kilikutesa kwa miaka 38. Unaona? Kwa hiyo huyu mtu alikuwa pale, ugonjwa umempata kihalali, pepo liko ndani kihalali. Kwa hiyo kuna vitu, kuna vifungo leo vinakutesa ni halali kabisa, ni dhambi zako kabisa, au inawezekana sio dhambi za kwako. Swali, tatizo hilo nalo chanzo chake ni nini? Kifungo ulicho nacho chanzo chake ni nini? Ukijua chanzo utajua namna ya kushughulika na chanzo. Kwa hiyo kwenye somo hili la hatua 7 za kufunguliwa dhidi ya vifungo vya mizimu inayokumiliki au iliyomiliki ukoo na familia, tutaangalia hizo hatua 7, lakini tutaangalia sasa sababu. Tutaanza kuangalia sababu kabla tujaanza kuangalia hatua baada ya hatua. Kwa hiyo tutaanza kuangalia vinavyosababisha ukoo wenu kufungwa na kumilikiwa na mapepo na mizimu na nguvu za giza. Tutaanza kuangalia sababu ambazo zinasababisha. Amen.